Huwezi kuzidhibiti kwamba ni khairi ngapi utapata wakati ukishikilia na adhkar ama ukishikilia katika kuomba dua ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba tumezoelezwa na tunafahamu katika maelezo tulioelezwa ni kwamba ni mwezi wa maghfira na ni mwezi ambao ni wa rahma, kama tunamezoelezwa kwamba tulikuwa katika kumi ya rahma juzi na leo tuko ndani ya kumi la maghfira. Shahrun ni mwezi ambao kwamba tuftahu fihi abwabul jinan, kama tulivyoelezwa kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi uliofungua milango ya pepo yote Mwenyezi Mungu ameifungua, na milango ya moto imefungwa, na mashaitani wamefungwa. Sasa chenye kinatakikana ni kitu gani? Ni bidii yetu sisi wenyewe ili tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tutajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hatutojikurubisha kwa Allah wala hatuna njia ya kuitumia kujikurubisha kwa Allah pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila kushikamana na haya mambo ambayo kwamba tunayoeleza sahihi, kuwa na dhikri, kukithirisha dhikri na kukithirisha dua, kwa sababu zitu zote ziwili hizi tumeelezwa fadhila zake, na leo tunaeleza ubora zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa mwenye kushikiliana nazo. Awalan, kwanza kabisa tunaeleza masala ya dhikri, ubora wa dhikri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ama dhikri ni ile ambayo kwamba tudhkarullah, ni ile dhikri ambayo kwamba mtu akitaja huwa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima bilisanihi, ima anatumia ulimi wake kumtaja, au qalbihi, au anatumia moyo wake. Waweza ukataja kwa ulimi, kwa maana waweza ukatamka hivi kusema subhanallah ama alhamdulillah, ama ukatamka ndani mwa moyo wako, sawaun kana dhalika bilqur'anil karim. Na dhikri ni sawa ikiwa wewe utashikiliana na Qur'ani, na hiyo ni mada tumeigusia jana, sawa pia inakuja ni miongoni mwa dhikri, au bil adhkari shar'iyya, au kaleta dhikri hasa ambazo kwamba zimezosherehewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa mafunzo ambayo kwamba aliotufunza yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, katasbih, kama mtu kuleta tasbih subhanallah subhanallah, watahlil, watakbir, watahmid, hizi ni miongoni mwa azkar, wal istighfar, na kuleta istighfar. Fa fi shahri Ramadhani almubarak, ama ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao kwamba ni mwezi mtukufu, mwenye kuyafanya haya na aelewe ya kwamba yazdadu fadlu adhikr, ile dhikri yake atakayokuileta huongezwa ziada ya malipo ya yale ambayo kwamba aliyoyaleta katika zile adhkar, ad-dua wal istighfar. Sawa? Watudhaafu hasanatihi, na mambo mema ndani yake huongezwa daraja na malipo yake yanakuwa ni ya ziada. Liqaulihi nabii sallallahu alayhi wasallam, na hili ni kwa tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi alipotueleza akatuambia ya kwamba inna lirabbikum fi ayamin dhaharikum nafahatin fata'arradhu laha, hakika anayo Mola wenu katika siku ndani ya mwaka kuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea ndani ya hiyo siku nafahatin, matunda mazuri au mambo mazuri au khairati nyingi ambazo kwamba ni nzuri nzuri. Fata'arradhu laha, basi tujikurubisheni, tushikamaneni nazo khairati kama hizo ambazo kwamba ni nyingi alizonazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizoziwekea ndani ya siku hiyo maalum au katika mwezi maalum, nao si mwezi mwingine isipokuwa katika haya masiku ya mwezi wa Ramadhani. La'allahu an yusibakum, tukishikamana nayo hayo henda tukapata yale mambo alionayo Mwenyezi Mungu aliyotuandalia katika zile nafahati ziliyoko ndani ya masiku kama hayo. Basi fala tushakuna, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tusiweni wavivu kutaka hizo nafahati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadaha, baada ya hapo, abadan, milele, tusiacheni kutaka nafahati zaidi katika mwezi huu wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani pia tushikamaneni nazo pia, ili tusikose hizo nafahati alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Moja kwa moja tukianza na fadhila ya dhikri, kama tulivyoelezwa hizo dhikri ni gani, atapata fadhila gani mwenye atashikamana na dhikri ndani ya mwezi wa Ramadhani? Mwenye kushikamana na adhkar, mwenye kushikamana na istighfar, hizo zote ni jamu ya adhkar. Mwenye atashikamana na dua, kuomba dua ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunaambiwa ya kwanza kabisa anaelezwa huyu mwenye kushikamana na adhkar, yatajalla fadlu dhikri fi Ramadhani fi iddati nuqatin. Kwanza kabisa faida atakayokuipata au ubora atakaokuwa nayo yule mwenye atashikamana na dhikri ndani ya mwezi wa Ramadhani kumliko ambaye kwamba hajashikamana na adhkar ndani ya mwezi wa Ramadhani, mudhaafatul ajr, kwanza ataongezewa malipo kwa lile alilolifanya, malipo yake yatakuwa ya ziada kuliko ya yale ya nyuma alikuwa akiyafanya, madamu huko ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu inna Allaha azza wa jalla yudhaafu, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka anaongeza nyongeza ya malipo ya kila amali ambayo ni njema inayofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Amali yoyote unaoifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, hiyo amali yako unalipiwa malipo ya ziada, na ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anaofanya. Kadhalika wadhikru, na hivyo hivyo basi kama tunavyoambiwa kwamba inaongezwa malipo ya amali yoyote njema inayofanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wadhikru min afdhalil a'mali, na tufahamu kwamba dhikri ni bora katika amali ambazo kwamba ndizo amali nzuri. Katika amali bora zaidi kufanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, dhikri ni moja katika amali ambazo kwamba ni bora zaidi katika amalu swaliha. Wadhikru fatusbihu hasanatuhu mudhaafa, wakati ukishikamana nayo dhikri utapambazukiwa wewe mwenye kushikamana nayo, hasanati yako, mema yako yatakuwa ni ziada ala ziada, nyongeza juu ya ziada. Wa hadha hafirun kabirun lilmuslimin, hii ndiyo pacho au ndiyo kimbilio kubwa ambalo kwamba Muislamu anatakiwa akimbilie kila siku. Siku zote mtu anataka ziada kwa chochote, mtu akipewa huwa anataka azidishiwe ile. Sasa hapa ikiwa tunataka ziada, tushikamane nayo adhkar na tukithirisheni zaidi, ili tuweze kupata hasanati nyingi zaidi kuliko miezi mingine ambayo kwamba tunazozifanyia mema kama hayo. Na tukifanya hayo, tutaingia katika wale ambao walopewa sifa walotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni mwanamume, ikiwa ni mwanamke, adhakirina lillahi wadhakirat. Utakuwa umetajwa katika sifa ya watu waliosifiwa, ambao wamesifiwa na sifa gani? Kwamba ni watu wema, kisha wamepewa maandalizi. A'adda Allahu, Mwenyezi Mungu amewaandalia maandalizi yao mema. Kwa hivyo hii ni moja katika faida ambayo atakayoipata mwenye atakayekithirisha kuleta adhkar. Kwanza tumesema ataongezewa malipo yake kwa yale mema yake anayoyafanya katika amali zake nzuri. Pili, ghufranu dhunubi, atapata msamaha wa madhambi yake. Mwenye amekithirisha adhkar atapata msamaha wa madhambi yake ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kwa sababu adhikru yusaidu ala taqwiyan, dhikri mtu akishikamana nayo inamfanyia ndio msaada wake kwa kumfanya yeye awe na nguvu ya kuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile wayahdi ila tariqi alhaqi, yusaidu ala taqwiyati rawabit ma'a Allah, inamfanya yeye akuwe na nguvu na mafungamano ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na mafungamano na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika kuyatenda yale ambayo kwamba aliyoamrisha kwa mwenye amekuwa na dhikri. Vile vile atakuwa ni mwenye kuinuka au ni mwenye kuinuliwa ile imani yake kuwa na nguvu. Imani yake itakuwa na nguvu thabit wakati akishikamana na dhikri. Fi qalbi almuslim, mwenye kushikamana nayo Muislamu ndani mwa moyo wake itainuliwa ile imani yake iwe na nguvu zaidi kuliko vile alivyokuwa nyuma. Wayubiduhu, na dhikri inamfanya mtu imwepushe anil maasi, kutokamana na maasia.
Wadhunubi, na madhambi. Ukishikamana nayo itakuokoa wewe katika mambo kama hayo. Wayasaa jahidan litauba, itakupelekea wewe mwenye kushikamana nayo kufanya haraka kukimbilia toba. Warujui ila Allah, na kurejea katika njia ya Allah ambayo kwamba ulioiacha katika kuifuata njia hiyo, itakupelekea wewe hiyo dhikri uwe ni mwenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, ndio maana tukaelezwa kwamba haya ni bora zaidi kuyafanya, ni shahru tauba wal ghufran, ni mwezi ambao kwamba ni wa tauba. Tunatakiwa tutake tauba sana na tuombe istighfari kwa sana kama tulivyoelezwa jana. Wadhikru vile vile yusaidu ala tahqiqi dhalika, na hakuna jambo ambalo kwamba litamfanya mwanadamu aweze kufikia katika kutaka tauba na aweze kufikia katika mahali pa kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa akishikamana na dhikri, ndio itamsaidia yeye awe ni mwenye kuhakikisha kwa hilo la kutaka msamaha na kutaka ghufran na toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fallahu Ta'ala yaghfiru dhunub, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi na atamsamehea mwenye atakaye kushikamana na hayo. Wayarfa'u darajati, na atamuinulia daraja Mwenyezi Mungu kama anavyoinua daraja, na atamuinulia darajati, si daraja, darajatin, ni jamu ya daraja, ni daraja mingi ambazo hazina idadi kama tulivyoelezwa. Liman dawama ala dhikri, atafanya hayo Mwenyezi Mungu kumfanyia nani huyo? Mwenye kudumu na kushikiliana nayo adhikri. Hiyo ni faida ya pili. Ya tatu, faida ambayo kwamba ataipata ya dhikri ni alhidayatu warashad, atapata uongofu, atapata uongofu na kuongoka kwa kushikamana na dhikri. Kwa sababu gani? Adhikru yuniru alqulub, dhikri inanawirisha moyo wa mwanadamu, dhikri inafanya mwangaza, inatia nuru ndani ya moyo wa mwanadamu. Wayahdi ila tariqil haqi, na dhikri inafanya mtu awe ni mwenye kuongoka na kufuata njia ya haki. Wayubidu ani dhalali, kinyume cha hapo ni kwamba ukifanya hii dhikri itakuepusha wewe katika njia ya upotevu, wal inhirafin, na njia ya kupondoa ya haki kuyafanya ni batili, utaepuka hayo, kama vile wanavyofanya wengine leo, wanapinga adhkar. Wengi leo tunaambiwa dhikri, baada salati tunakataziwa dhikri, baada katika salatu subhi tunaambiwa dhikri hakuna, na nyingi nyingi zinaondoshwa. Ndio utaona katika hali zenye ambazo ziko tumekuwa katika inhirafi, kupondoa au kukosoa yale ambayo kwamba alokuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukawa tunajifanya sisi ndio tunaojua zaidi kuliko wao. Kwa sababu gani? Tumekosa dhikri. Na siku zote mwenye amekosa dhikri huwa yeye amepata njia ya dhalala wal inhiraf. Kwa hivyo mwenye atashikamana nazo ataepuka, ataokoka na njia hiyo, na atakuwa katika njia ya haki na njia ya sawa. Fa fi Ramadhan, na ndani ya mwezi wa Ramadhan, yazdadu ta'thiru dhikri ala nafsi, hakika yazdadu, huzidisha at-ta'thiru dhikri, kule kuathiri ile dhikri ya mtu anayoileta ala nafsi, katika nafsi yake. Mwenye atashikamana nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani, utajiona wewe mwenyewe kwamba unaiona, unaona mabadiliko. Fayusbihu almuslim aktharu khushu'an, ndipo pale utamuona Muislamu ameinuka siku yake baada kwa yeye ameshikamana na adhkar, ameinuka hali ya kwa yeye aktharu khushu'an wa taqwa, amezidisha khushui katika amalu saliha, kutenda zile amali nzuri na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kukithirisha adhkar. Wa aktharu tawjihan ila Allah ta'ala, na atakuwa akona wingi wa kutaka kufuata njia ile ambayo kwamba Allah anaoridhika nayo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama fadhila ya tatu, tunapita mbio mbio kwa sababu kuna na mambo mengine muhimu tutaka kuyaeleza mwisho inshallah. Ama fadhila ya tatu, fadhila ya nne ambayo atakao kuipata mwenye kuleta adhkari kwa wingi ndani ya mwezi wa Ramadhan, as-sakinatu watumanina, atakuwa na utulivu na kuwa hana babaiko ndani mwa moyo wake na katika mambo yake. Kwa sababu gani?
Tunaambiwa inna dhikra lillahi ta'ala yaskunu alqulub, hakika ya dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, inatuliza nyoyo za watu. Watu wanatulia nyoyo zao. Wayushiru almuslim biraha, na atajihisi Muislamu, atajitambua Muislamu kwa kuwa ako na raha, hata kama kuna shida ako nayo, zile shida zake zote hatazifahamu, bali ataona ako na raha. Watumanina, na atakuwa na tumanina, utulivu. Wayukhaffifa anhu humumahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia takhfif yale makero yake alionao, hamu yake alionao. Wa humumahu, na makero. Hamu ni mingi tuko nazo leo, makero ni mingi, tukiangalia kila mmoja amebanika na makero, lakini mwenye ameshikiliana na dhikri hasa ndani ya mwezi wa Ramadhani kukithirisha, basi tunaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea mtu kama huyo hamu zake, makero yake. Wa fi Ramadhani ma'a kathratul ibadati, na ndani ya mwezi wa Ramadhani akishikiliana na hayo atakuwa ni mwenye kukithirisha ibada kwa wingi na kufanya taatin, zile ambazo kwamba zinazotakiwa kufanya. Kama ni jambo lolote lilikuwa hafanyi, lakini atajifanyia kwa sababu moyo wake umelainika kwa kuwa ameweka dhikri ndani ya moyo wake. Yahtaju almuslim, inahitaji kwa Muislamu ila hadhihi sakina, kila Muislamu anautaka huu utulivu na tumanina, kuwa na utulivu ndani mwa nyumba, ndani mwa makazi, kila sehemu ataka awe na utulivu, utulivu ambao kwamba haupatikani isipokuwa mpaka upigane nao kwa kufanya adhkar, ndio utaupata utulivu. Ama fadhila ya adhkari tena ya mwisho, baadaye tuingie katika masala ya dua, dafu shururi shaitani, kuondoshewa mashari ya shaitani, kuondoshewa balaa za mashaitani, kuondoshewa vitimbi na mashetani, kwa sababu shaitani siku zote yuharibu almuslim fi kulli waqtin, kila wakati shaitani anampiga vita Muislamu, kila siku, kila wakati shaitani anapambana na Muislamu kumpiga vita. Na vita vyake anampiga ni kwa sababu gani? Yuhawilu iraqihi, anamgeuza kutaka kumwangamiza katika yale mambo mazuri, amuondoshe, amuingize katika mambo ambayo kwamba ni mabaya. Ndio kazi ya shetani anayoifanya siku zote. Sasa wewe ambaye kwamba utakao kushikamana na hii dhikri, ukumbuke ya kwamba una faida kubwa haswa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tukizungumzia fadhila za mwezi wa Ramadhani kwa mwenye ameshikamana nayo adhkar na dua, ukishikamana nayo wewe tayari ushampatia fursa sheitani ya kumwambia kwamba mimi siko katika hali yako unayoitaka kwangu. Bimaana sheitani atafanyaje? Atakuepuka ende zake, hawezi kukuingiza katika maasi, hawezi kukuingiza katika nini? Madhambi. Lakini dhikri hii yu'tabarun, ndiyo silaha ambayo kwamba inaozingatiwa zaidi ili kuweza kupambana na shetani. Qawiyan, tena ya nguvu zaidi, dhiddu shaitan, kinyume na shetani. Hiyo ndiyo silaha ya kipekee. Wa amma fi Ramadhan yazdadu nishatu shaitan. Ukiwa wewe hukueta dhikri, japo kwa tumeambiwa mashaitani wanafungwa, lakini hukufungamana na yale tulioambiwa ili iwe silaha ya kumpiga shetani, ndio pale utaona wengi tunafunga, lakini maal asafi tunajikuta tuko katika mambo yale yale ambayo kwamba ya kishetani. Na tukijiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu ya haya ambayo kwamba tunayoelezwa ni kwamba hatukushikamana nayo. Naam.
Aha, basi Sheikh, utaniruhusu tu nipokee simu moja hapa kidogo.
Sawa sawa hivi.
IQRAFM, halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye tende ya Ramadhani.
Kwa majina ni Ramadhan Mbogwa.
Naam, Ramadhani Mbogo, karibu sana.
Mimi wa kusilimu na unajua Kiswahili kina wenyewe.
Ndio.
Ningeomba nitafsiriwe fikiri ni nini tafadhali.
Aha, sawa sawa kabisa.
Za Makubur.
Haya, pia na
Naam, asante Sheikh Ramadhan. Ramadhani Idi, Ramadhani sio?
Ramadhani, amesema Ramadhani.
Ramadhani, haya nimeshika Ramadhani Idi. Sheikh Ramadhani, asante kwa kutukumbusha ili tuweze kuwakumbusha wasiokuwa na mafuhumu ya Kiswahili. Hii ni tamko la Kiarabu. Adhikr ni mafuhumu yake kwa Kiswahili ni utajo, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alghibatu dhikruka akhaka, kusengenya ni kumtaja, kule kutaja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hii dhikri inatafsiriwa kwa kutaja.
au utayo, kule unataja kitu ndio inaitwa dhikri.
Ndio.
Naam.
Aha, wacha tupokee simu nyingine hapa. IQRAFM, halo.
Halo.
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jana.
Naam, karibu kwenye tende ya Ramadhani, labda una swali lipi?
Pole pole pole.
Astaghfirullah.
Hayuko
Huyu naye hayuko. Naam, ulikuwa ukitueleza bana kuhusiana na adhkari. Je, katika kwa sababu umeshataja kwamba ni utajo, lakini labda tunataja nini?
Naam. Tayib.
Nadhani sasa hii itakuwa imeleta maana
Maana ya ndani sasa. Utajo ambao umekusudiwa hapo, nafikiri nilianza kutaja mwanzo. Inna dhikra adhikru lillahi, ni utajo wa kumtaja Allah.
Ndio.
Sawa? Wa salawatu rasulillahi, na kuswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio adhkar. Sasa mtu afahamu kwamba tukitaja adhkar ni jamu ya dhikri. Nikisema dhikri ni moja, adhkar ni jamu.
Ndio.
Tumekusudia ndani istighfar, salawatu ala rasuli, atasbih ile kusema subhanallah, kusema alhamdulillah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, subhanallah wa bihamdihi, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu. Zote ni adhkar.
Ndio.
Kwa hivyo maana yake ni kutaja matajo ambayo anayetajwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa sampuli yote atakayomtaja na kumswalia mtume ndani yake salawatullahi alayhi wasalam.
Ndio kweli kabisa. Kwa hivyo kumbuka tu msikilizaji, kupitia 0727444454 au 0738648881 unaweza kuuliza swali lolote ama pia kutuma ujumbe, na pia tuko mubashara kupitia mtandao wa YouTube at IQRAFM 95.0. Pia unaweza kufaidika na mawaidha haya. Labda nikirudi kwako Sheikh.